Wamethibitishwa kufariki dunia huku zaidi ya wengine 30 wakipata majeraha na kulazwa katika hospitali ya Naivasha kufuatia ajali mbaya ya barabarani iliyohusisha magari mawili ya uchukuzi wa umma kwenye barabara kuu ya Naivasha Nakuru. Basi la Greenline liligongana ana kwa ana na gari aina ya shuttle la Nanyuki Cabs saa 11 dakika 30 usiku wa Jumapili. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru ana maelezo zaidi.
Mabaki ya matatu ya kampuni ya Nanyuki Cabs iliyotapakaa katika eneo la Karai ni kielelezo cha uzito wa ajali ya usiku wa kuamkia leo iliyosababisha vifo vya watu tisa, wakiwemo watoto wawili waliokuwa wakisafiri kwenye magari hayo.
He was overtaking and came head-on collision with a matatu which was going on the opposite direction. Unfortunately, we have been able to have fatalities which are yet to be confirmed.
Abiria waliokuwa kwenye basi wanasema huenda dereva alilemewa na usingizi muda mfupi kabla ya mkasa huo kutokea, hali iliyosababisha gari kupoteza mwelekeo.
Wakati amefika Nakuru, hizi mataa za gari zingine zikaanza kumlemea, so anafika mahali ana slow. Kafika before tufike Naivasha, akaenda tena akakuwa dizzy. So nikaambia conductor, ongea na driver, so uko na abiria unaoshukisha hapa Naivasha, tukifika hapo ashuke at least kama anaweza nawa uso and then tuendelee. So hapo ameshuka, hata tumefika hapo Naivasha, my young brother ameshukia hapo na tukarudi, si tukaendelea na safari. So wakati alishuka chini kurudi tena kwa gari, hiyo gari sasa ameitoa hapo ikiwa kwa mwendo wa kasi sana.
Inadaiwa kuwa gari lililotoka ghafla katika kituo cha mafuta cha Eagle liliingia barabarani bila tahadhari na kumchanganya dereva wa matatu, taswira inayofanana na ajali ya awali iliyohusishwa na kifo cha aliyekuwa mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo.
So wakati tumefika kwa hii mafuta, tumepata kuna Premio imetokea hapo, ikaingia tu kwa barabara na ikaslow, na sisi gari ilikuwa ina high speed, so there's no way angeshika emergency. So wakati amejaribu kuihepa, ndio tukapatana na Nissan head on collision. So that's what happened.
Gari ilikuwa inatokea kwa mafuta, alafu Nissan inatokea huko. Na basi mwenye alikuwa anaendesha, kuna vile walikuwa wanaongea, wanapiga story. Mama mmoja akaongea, "Mwache kupiga story kama una drive." Sasa kwa hiyo vile tunasikia sisi tumekaa na nikaona gari ikaanza kuzunguka kwa barabara.
Ajali hiyo iliyotokea majira ya saa 5 unusu usiku ilisababisha vifo vya watu saba papo hapo waliokuwa ndani ya matatu, huku watoto wawili waliokuwa wakisafiri kwenye magari yote mawili wakifariki dunia walipokuwa wakipokea matibabu hospitalini.
Sasa dereva kuja, alikuwa anakuja akikimbisha gari na spidi, na tunajaribu kumwambia punguza spidi juu tuko na watoto na tuko na watu wengi, hataki kusikia.
Hii ni ajali ya pili kutokea katika kipindi cha siku 3 kwenye kipande hiki cha barabara kati ya Gilgil na Naivasha, ajali ambazo zimegharimu familia takriban watu 15. Mili ya waliofariki imehifadhiwa katika mochari ya hospitali ya Naivasha, huku mabaki ya magari husika yakihifadhiwa katika yadi ya kituo cha polisi cha Naivasha kwa uchunguzi zaidi. Willy Dennis Njiru, TV47.
Tuangazie mengine.